Haya ni maagizo ya rais. Unajua siku hizi nikipita kila mahali kwa kweli waambia, waziri bwana unafanya kazi kubwa, tunakuona unaleta mageuzi makubwa sana, tunakuona kwa kweli. Mhashamu Baba Askofu, naambiwa na naogopa sije kavimba kichwa. Haya mageuzi yalikuwa ni ahadi ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Aliitoa bungeni tarehe 22 Aprili 2021. Baada ya kuapa kuwa rais hakupita muda mrefu, alihutubia bunge kwa mara ya kwanza kama rais wa nchi yetu. Wakati huo mimi nilikuwa wala sio waziri wa elimu, mimi nilikuwa waziri wa kilimo wakati huo. Alitoa ahadi kwamba nitakuwa kisimamia serikali yangu nayoiongoza, maneno yake, serikali inayoiongoza itapitia mitaala kwa ajili ya kufanya mageuzi, kuboresha elimu na kubadilisha, itapitia sera ya elimu kwa ajili ya kuboresha elimu na kufanya mabadiliko makubwa kwenye mitaala ili kuhakikisha kwamba tunatoa elimu itakayoongoza ujuzi na kuwawezesha wahitimu waweze kuajirika kirahisi zaidi. Maneno mmeweka kwa lugha yangu, lakini ndivyo alivyoahidi. Ilikuwa ni ahadi yake kwa Tanzania. Sasa nitasema kidogo kuhusu mageuzi kidogo ambayo tunakwenda nayo. Mhashamu Baba Askofu, sasa hivi hapa nchini ukisoma ukifika darasa la 7 unaweza ukaacha shule, yaani hutafutwi, hulazimishwi. Elimu ya lazima hapa nchini sasa hivi ni miaka 7. Kabla hapo miaka 60 pale tunapata uhuru ilikuwa wala sio elimu, sio lazima. Mwalimu Nyerere ndo alianza kusema lazima kila mtoto aende shule, lakini uwezo huo ulikuja wakati wa UPE, Universal Primary Education, kuhakikisha kwamba kila mtoto anaenda shule. Lakini ilikuwa ukifika darasa la 4 unaweza ukapata cheti chako ukaondoka shuleni. Kwa hiyo kwa Tanzania sasa hivi elimu ya lazima ni miaka 7. Sasa kwenye sera ambayo karibuni itaingia baraza la mawaziri na kupitishwa, elimu ya lazima Tanzania itakuwa ni miaka 10. Na lazima niseme kwa Tanzania bara, kwa Zanzibar sasa hivi tunavyoongea elimu ya lazima ni miaka 11. Duniani huwezi kuta, kwa nadra sana kupata nchi ambayo elimu ya lazima ni miaka 7. Tulipo sign Sustainable Development Goals tulikubaliana tutatoa elimu kwa wote mpaka sekondari, kwa wote bila ada na kwa ubora unaotakiwa. Tanzania ilikuwa signatory, lakini bado tuna elimu ya miaka 7. Sasa kwenye mapendekezo ya sera, sisi elimu ya lazima itakuwa ni miaka 10. Ukichanganya na preschool inaweza ikawa miaka 11. Wazanzibari wenzetu walishafika huko zamani, hawajawahi kuondoka huko. Elimu ya msingi itakuwa ni miaka 6, lakini baada ya miaka 6 huondoki shule, lazima uendelee kusoma mpaka ufike form 4. Na nyamaza ili lieleweke. Elimu ya msingi itakuwa miaka 6, lakini lazima mtoto aendelee kusoma mpaka afike form 4. Hasomi kufika form 4, tutafanya kile ambacho sasa hivi mwanao akiacha shule kabla ya darasa la 7 tunafanya. Tunakutafuta mzazi, tunakupeleka kushtaki, tunakukimbiza. Lazima mwanao asome mpaka afike. Sasa itakuwa mpaka afike form 4. Na nyamaza tena. Sasa kwenye hili tu nataka nifafanue mambo mawili. Moja, ni uamuzi umeshafanyika? Jibu, hapana. Ni mapendekezo ambayo kwa kila dalili yatapata idhini ya serikali. Narudia tena. Je, serikali imeshafanya maamuzi sasa hivi kwenye hili? Hapana. Sasa hiki ni nini? Ni mapendekezo ambayo baada ya kujadiliana na wadau mbalimbali hata ndani ya serikali, ni mapendekezo ambayo nina imani kubwa sana yatapitishwa na serikali. Mpaka sasa hivi hayajapitishwa. Naamini karibuni tutaingia baraza la mawaziri na naamini na imani kubwa kwamba yatapita. Pili, swali ambalo najua kila mtu atajiuliza, kwa hiyo mwanangu sasa Ikipita hii mwezi huu labda mwezi wa 9 ikatangazwa sasa, serikali ikatangaza, mwanangu sasa hivi aliyo darasa la 6 ndio anaishia hapo? Jibu hapana. Je, labda darasa la 5 ndio ataishia hapo? Jibu hapana. Kalenda ya utekelezaji wa mabadiliko ya sera na mitaala mipya itatangazwa. Mapendekezo yaliyoko mezani ni kwamba moja, hatutaki utekelezaji uchukue muda mrefu sana mpaka watu wachoke kwenye mageuzi, na hatutaki tukurupuke sana mpaka tuvuruge kila kitu. Kuna nchi tena moja, lakini sihitaji kwa sababu za kidiplomasia, vyombo vya habari viko hapa, imeanza mageuzi mazuri sana. Ilikuwa inaenda 8 4 4 plus, ikabadilika ikasema sasa itakuwa ni 6 kama sisi 3 3 3 plus. Sasa kwa sababu utekelezaji wasema tutaanza kuanza darasa la kwanza, la pili, la tatu, la nne, yaani utaendelea kutekeleza mpaka wa darasa la kwanza afike chuo kikuu ndio utakuwa umekamilisha. Kumetokea kuchoka, fatigue. Sasa wanataka tena kubadilisha tena. Sisi tumesema hatuwezi kusema tutaanza darasa la kwanza alafu huyu wa darasa la kwanza ndio atamaliza miaka 6 ya shule za msingi. Watu watachoka kusubiri. Lakini hatutaki kubadilisha mitaala yote kwa wakati mmoja, italeta vurugu. Ubadilishaji wa mitaala ni kazi kubwa. Hata sasa hivi baadhi ya private sector wanaanza kusema jamani, tuna vitabu vingi tunavyo, mnabadilisha mitaala, tutavipeleka wapi? Mapendekezo yaliyoko mezani ni kama ifuatavyo, lakini nasema ratiba hasa itakuja kutangazwa baada ya idhini kutoka. Ni hivi kwamba mitaala mipya ambayo tayari ipo, na ukienda kwenye tovuti ya Taasisi ya Elimu Tanzania utaiona mitaala yote na muhtasari. Ni kwamba mitaala mipya itaanza kutumika kwenye preschool, yani kabla ya kuanza darasa la kwanza tunaweza kuanza kwa mkupuo. Darasa la kwanza tunapiga kwa mkupuo, darasa la tatu kwa mkupuo, alafu tunaenda form 1 tunapiga kwa mkupuo, alafu 5 kwa mkupuo, mwaka wa kwanza vyuo vya elimu kwa mkupuo. Manake nini? Ni kwamba utakuta shule moja darasa preschool wanatumia mitaala mipya na darasa la kwanza, la pili mitaala ya zamani, la tatu mitaala mipya, la nne mitaala ya zamani, la tano mitaala ya zamani, la sita mitaala ya zamani, la saba mitaala ya zamani. Form 1 mtaala mpya, form 2 wa zamani, form 3 wa zamani, form 4 wa zamani, form 5 mtaala mpya, form 6 wa zamani. Ni mapendekezo yatatangazwa rasmi, lakini nataka kusema hivi kuondoa shauku. Sasa manake nini? Kama darasa la kwanza anaanza mtaala mpya hana shida, maana ataingia la pili, la tatu. Anaanza darasa la tatu, aliyoko darasa la pili akiingia la tatu, kutakuwa na utaratibu wa kumbadilisha vizuri kwenye mtaala mpya. Ataingia la tatu, atakuta tunaenda mtaala mpya, atajiadjust, atakwenda mbele. Aliyeko darasa la tatu akianza na mtaala mpya, akifika darasa la sita amemaliza mitaala ya shule za msingi. Huyo sasa, huyo anaweza akaishia darasa la sita, lakini haendi nyumbani, lazima aende form 1. Kwa hiyo kama kalenda hii itapita, ina maana watakaokuwa darasa la tatu mwakani ndio watakaokuja kuishia darasa la sita. Wa darasa la saba wataendelea kuishia la saba, la sita wataishia la saba, la tano la saba, la nne la saba, la tatu ndio watakuja kumaliza shule ya msingi kwa miaka 6. Na hayo ni mapendekezo na imani kubwa atapita. Kwa hiyo ningependa kulisema hilo hasa kwa taasisi kama hii Mhashamu Baba Askofu, ili kuhakikisha kwamba, kwa sababu utekelezaji wake utaenda kwa shule zote, kuhakikisha kwamba hatutakuwa na disruption yoyote wakati wa kutekeleza. Baada ya hapo tutakwenda hivyo hivyo. Kwa hiyo likipita hivi tutakwenda hivyo. Sasa kingine ambalo lazima mtu aulize, sasa ni lini watoto wote waliomaliza shule ya msingi wote kabisa watalazimishwa kwenda form 1? Tuna mapendekezo ya tarehe, lakini hatutoitamka. Itatamkwa rasmi, lakini sio kwa ghafla, kwa sababu sasa hivi takriban 20% mpaka 30% ya vijana wanaomaliza darasa la saba hawaendi form 1. Kwa lazima maandalizi yawepo kuhakikisha kwamba kweli wanaweza wakaenda form 1.
Sasa tarehe hasa itakuwepo, lakini sio mwakani wala mwaka kesho kutwa. Hiyo transition itatangazwa na maandalizi yatafanyika, tutakwenda hivyo. Labda kingine ambacho mtu atauliza, hivi kwa nini tunaondoa darasa miaka 7 kama elimu ya lazima, tunaenda miaka 10? Faida yake nini? Umri wa kuanza darasa la kwanza sasa hivi ni miaka 6. Mtoto akikaa miaka 7 shuleni anatoka akiwa na miaka 13. Anaenda wapi? Anaenda kuajiriwa. Na mabinti zetu hawa tunawacha watoke shuleni miaka 13, unatarajia nini? Na duniani karibu wote sasa hivi wamekwenda mpaka sekondari. Zanzibar yenyewe kwa muda wote imekuwa ikiwa na miaka 10, baadaye walikuwa ni miaka 6 alafu miaka 4, baadaye wakaja upande wetu wakaenda miaka 7 alafu miaka 4, wanaenda miaka 11. Sasa na wenyewe wana mageuzi yao, lakini hata kuwa tofautiana sana ya kwetu huku, kwa sababu tunafanya kazi pamoja. Kwa sisi pekee yetu ndio tunasema mtoto amalize shule akiwa na miaka 13 alafu tumwachie, anaruhusiwa kuingia mtaani tu. Na sisi tulisign Sustainable Development Goal kusema kwamba tutasomesha watoto wetu mpaka sekondari, elimu bora na elimu bila ada. Sasa ahadi namna hiyo inasainiwa ili iweje? Kwenye makaratasi tu. Kitu ambacho nawahakikishia ni kwamba tumekuwa makini sana tusiongeze miaka ya shule alafu tushushe ubora wa elimu. Na hilo tumelitafakari sana. Sasa jingine kubwa ambalo nadhani hilo limeeleweka jamani, eh? Limeeleweka jamani? Na nitalisema sana tena na tena na tena. Na bahati nzuri tarehe 29 Mheshimiwa Mufti amenialika, tutakutana na mashehe, tutakaa, tutaongea, tutazidi kuliongea ili wakati wa maamuzi yakifanyika watu wameshajiandaa kujua nini kinakwenda kule. Hasa kwenye kanisa na yeye Mhashamu Baba Askofu na ina shule nyingi sana. Na sisi hatutaki kuja kuleta disruption kwenye haya mambo. Element nyingine kubwa ya mageuzi ni kwamba tutafika mahali ambapo ukienda form 1 kuna mikondo miwili na kila mkondo ina michepuo kadhaa. Kuna mkondo kitu kinachoitwa mafunzo ya amali na mkondo wa elimu jumla. Mafunzo ya amali utakuwa unasoma sekondari na mafunzo ya VETA. Unapunguziwa sana masomo ya kukaa darasani, lakini unakuwa unasoma, ukimaliza form 4 una vyeti vyako vya VETA na cheti cha form 4. Amali ni kitu ambacho sasa hivi tunasema ufundi na ufundi stadi. Sasa unajua ukimwambia mtu ufundi stadi ni pamoja na mapishi, tour guide, anakuambia mbona umetumia neno fundi? Maana wanadhani ufundi basi labda kushona nguo, kujenga nyumba, kuweka umeme, ukiwa na nyundo na msemeno ndio ufundi. Hawajui kwamba hata kufundisha mziki ni ufundi stadi. Kwa hiyo tumeachana kutumia neno ufundi stadi na ufundi, tunasema mafunzo ya amali. Humo ndani ya mafunzo ya amali kutakuwa na mafunzo ya ufundi kama tunavyofahamu, yani technical education kama ilivyo Moshi Tech hapo. Lakini wengine watajifunza mziki, watajifunza michezo, watajifunza mapishi, watajifunza tour guide, watajifunza mambo chungu mzima, kushona na kadhalika. Kwa hiyo mtu atakapomaliza darasa la 6, na huenda hilo likaanza hata kabla hajafika kule, anaweza kama maliza darasa la 7, kwa sababu mitaala hiyo tunaamini tunaweza tukaanza kuitekeleza kwenye shule za ufundi, technical education. Nimeshatembelea Tanga Sek, kuna shule 9 za ufundi Tanzania ambazo tumezitembelea, ambazo tunawekeza hela, tunaweza tukaanza hata mwakani ikishapita, kwamba kaanza kutoa elimu ya ufundi. Unamaliza darasa la 7, ukienda kule ukaenda mkondo wa technical education. Hapa Moshi Tech na shule kama hizo zimeshuka sana kiwango cha Moshi Tech, kwa sababu walikuwa wao wakienda kusoma kule wanapunguziwa masomo ya darasani, wanafundishwa ufundi, wakimaliza form 4 ni mafundi kamili, lakini hakutengenezewa chano pathway ya kwenda university na kupata degree. Kwa hiyo wanafunzi wengi walienda kule wanataka wasome masomo yote kwa pamoja, alafu ndio wasome tena masomo ya ufundi. Kwa kweli masomo ya ufundi yakashuka. Sasa tunarudisha ule utaratibu, unakaa darasani lakini unatumia muda mrefu zaidi kwenye masomo ya ufundi, na tumekutengenezea njia ya kwenda mpaka chuo kikuu bila kuonekana umenyanyapaliwa au unakuwa na disadvantage. Kwa huenda kila kitu kikipita mwezi Januari mwakani, Moshi Tech, Tanga Tech, Ifunda Tech, Buru Tech na kadhalika, hizo zote zitaanza mafunzo ya amali kwa maana ya mafunzo ya ufundi uhandisi. Kwa hawa watakaoenda kule watakuwa na mchepuo mwingi, na maana yake ni kwamba Kozi zote unazoona kwenye VETA zitatolewa kwenye mkondo huo, na ukitoka na cheti chako, lakini haikuzuii kwenda chuo kikuu. Utakuwa na masomo machache darasani, ikiwa ni pamoja na masomo yanayokuandaa kuwa mjasiriamali. Wanaenda mkondo wa elimu jumla, watakuwa na masomo mengi zaidi darasani, watakuwa na labda somo moja la mambo ya mafunzo ya amali, lakini wenyewe watasoma, akimaliza form 4 anapata tu cheti cha form 4, hakuna cheti cha VETA na kadhalika. Sasa huo ndio utaratibu ambao tutakwenda nao, na nitasema na nitapata fursa ya kuongea na taasisi zote, hasa kwa mfano kwenu Mhashamu Baba Askofu na wengine wote kwa dini na sekta nyingine binafsi, ili kuona ni vipi tunaweza tukajiandaa ili na nyie mchangie katika hilo, kwa sababu tunawahitaji sana. Kuna Don Bosco kwa mfano ina foundation nzuri sana ya mafunzo ya amali, namna kuintegrate katika sekondari. Hayo nilitaka niyaseme Mhashamu Baba Askofu, na nitakuwa nayasema sana ili kuhakikisha kwamba watu hawana taharuki, hatutakurupuka. Na labda nirudie jambo muhimu. Mabadiliko ya sera yamefanyika kwa kushirikisha watu sana sana, mpaka kuna wakati watu walikuwa wanasema nyie Wizara ya Elimu kazi kuongea tu, mnatekeleza lini? Tumekuwa na makongamano mengi mno. Mitaala imeandaliwa kwa kipindi cha miaka miwili kushirikisha watu. Kwa mfano mitaala ya dini, tumehakikisha kwamba dini inayohusika na madhehebu yaliyoko ndani ya dini yote na hata wenye itikadi huku na huku wote wanashiriki na wanasema hii mitaala tunaridhika nayo, na hiyo ni kwa dini za Kiislamu na ya Kikristo, wameshirikishwa. Mitaala mingine yote tumetumia wataalamu wa kila namna ili watu wote waone, na ndio maana tumeweka kwenye tovuti, mtu bado akiona aseme. Lakini ukweli tumekusanya maoni tukaona sasa kuna saturation. Tulifanya kongamano la siku 3, lilitangazwa live, tulisikiliza maoni yanayotolewa ni yale yale ambayo tumekuwa tukiyasikia, tukajua naam, sasa ni wakati wa kwenda kwenye maamuzi. Hii tulisema kwa sababu mambo ya elimu kwa kweli sio ya kukurupuka. Siku naenda kukabidhiwa ofisi nilisema yafuatayo: Wizara ya Elimu sio ya majaribio, sio wizara ambayo akija Kawambwa mbele nenda, akija Ndalichako kulia geuka, akija Mkenda kushoto geuka, akija mwingine nyuma geuka, akaja mwingine mbele nenda. Hatutajenga mfumo wa kudumu na endelevu wa elimu. Na ndio maana hata mabadiliko ya sera kwa kweli tumepitia ile sera ya elimu na mafunzo ya 2014. Haya yote ya miaka 6 yalikuwepo wakati wa Kawambwa akiwa waziri wa elimu. Awamu ya 4 ilikuwa inaongozwa na Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete. Ndio mapendekezo, na ukichukua sera ya elimu na mafunzo ya mwaka 2014 ndio imesema elimu ya msingi iwe miaka 6, elimu ya lazima iwe miaka 10. Tumelifanyia tafakari na kulitest kwa wadau, tukagundua bado ni muhimu, tumelibeba. Hatukutaka kusema kwamba sasa Mkenda ameingia aje na ya kwake. Tumepitia tume ya Makweta ya mwaka 1982, tumeshangazwa mambo mazuri, mbona yalikuwa hayatekelezwi? Tumepitia kila kitu, tumejifunza kwa wenzetu, tumejifunza kwa waliojaribu wakafeli, na timu tumezipeleka. Tumepitia kwa waliojaribu wakafanikiwa. Kwa hiyo tunajua kwa nini walifeli na kwa nini wamefanikiwa. Nataka kuwatoa tu wasiwasi, mageuzi ni makubwa ya elimu na elimu ni jambo muhimu sana, lakini tumelienda nalo kwa makini kiasi hicho. Baba Askofu, nilisema tu nitumie muda huu kidogo kueleza hilo, na nitaendelea kulisema sana mpaka maamuzi yatakapofanyika kuandaa kila mtu, lakini tutapata fursa ya kukaa na wadau wote wa elimu kwenda pamoja. Lakini nachoomba tu, naomba wadau wetu kama kanisa tuanze kulitafakari. Na uzuri, mimi naweza kukwambia hata kwenye makongamano moja alikuja Mhashamu Baba Askofu Method Kilaini alikuwepo, Sister Joyce Mboya ambaye ni katibu wa teki wa elimu alikuwepo, katibu wa elimu wa BAKWATA alikuwepo, Morogoro Muslim walikuja kwa wingi, walishiriki. Wazanzibari tuliwakaribisha, Aga Khan Foundation ya elimu ambao ni wenyewe wanatoa degree ya elimu sasa hivi walikuwepo, kwa viongozi wa dini na kadhalika, wengi walikuja, na walimu wameshirikishwa, wanafunzi wameshirikishwa, maafisa elimu wameshirikishwa. Nadhani mlikuwa Mwanza, sijui kama sikosei. Mwanza wameenda wakapitishwa wote kwa sababu wana uzoefu. Tumekwenda hivyo na bado tutapenda kukaa na wadau ili tuhakikishe tunakwenda vizuri. Napenda kuhakikishia, na hilo limesemwa na katibu wa elimu, alikuwa anasema kwa niaba, lakini kwa niaba ya jimbo, kwamba tumefanya maamuzi.
Haya maandalizi ya mageuzi, tukifanya makongamano ya maandalizi, hata shule ambazo sio za serikali, walimu wakija, tutajaribu kuaccommodate kwa gharama zetu sisi serikali, ili tuhakikishe kwamba tunakwenda pamoja, kwa sababu hawa wanaofundishwa humu ni Watanzania, ni Watanzania, na tusingependa mageuzi haya yakawa kikwazo, na bado tunafikiria nini cha ziada cha kufanya kuhakikisha kwamba hata shule ambazo sio za serikali tunaweka mapito ya kwenye mageuzi yawe ni rahisi kadiri inavyowezekana. Tutaongeza jitihada kwenda hivyo na tutashauriana ili isije kaleta disruption sana kwa shule zisizo za serikali ambazo tunazithamini kweli.